Wa Ayoma TV niko na mchezaji wa Mtibwa Sugar. Kumbuka tu wao ndo mabingwa wa ligi kuu ya vijana under 20 leo wakimfunga goli 4 Mbeya Kwanza kwa 1. Atueleze tu namna ambavyo ushindani ulikuwepo kwenye michuano hii, lakini namna ambavyo wameweza kutetea ubingwa wao kwa mara nyingine. Imekuwaje? Nini siri hasa kwa wachezaji wanajituma sana kuliko kawaida? Aliniambia kwamba wao wanafanya mazoezi milimani na sio watoto wa mjini. Nasri, mambo?
Poa, inakuwaje?
Safi, mzima.
Mimi mzima sijui.
Hongereni.
Ah, shukrani.
Vipi, tueleze siri ya ushindi Mtibwa Sugar mara ya 4 mfululizo mnachukua kombe hili la ligi ya under 20.
Unakumbuka nilikuahidi? Yes. Nikwambia ile kombe sisi tunachukua. Mpaka TFF wasema bwana vijana basi. Ila sisi tunachukua ile kombe. Yaani hata yake mengine na mengine sisi tunazidi kuchukua.
Mmepania kwa nini?
Lazima tupanie finali ilikuwa mechi na Azam so hii. Ilikuwa friendly mechi. Goli 4 finali gani goli 4 mtu anafungwa?
Mlikuwa mnataka mfunge goli ngapi? Labda mumpige tu moja.
Sisi tukutana na uzito hata kidogo goli moja mbili sawa. Ila sio kwa zile goli 4.
Kwa maana hiyo hii haikuwa finali, ilikuwa ni mechi tu line line.
Kabisa.
Vipi mmewezaje kumanage mchezo na kuhakikisha kwamba mnaendelea kutetea, kwa sababu pengine pia ni mchezo lakini Mbeya Kwanza nao walikuwa na target.
Ni kweli sema Mbeya Kwanza walivyoingia waliingia kwa kutofia. Walikuwa wanakaa sana nyuma ya mpira. Walikuwa hawafunguki. Na wangefunga tungefunga nyingi. Ndio iko hivyo.
Vipi kwa upande wa ushindani msimu huu wa ligi hii ya vijana?
Ushindani ulikuwa mzuri. Ushindani ulikuwa mzuri na watu walikuwa wanapambana, basi ndio hivyo, na sisi sema tulipambana zaidi yao.
Pambana kwa sababu mlikuwa mnaendelea kuhitaji kuchukua.
Si waweke na waweke, sisi tunachukua.
Vipi timu ambayo pengine mlikutana nayo ikawapa shida sana, ikawasumbua, ukasema hapa hawa pengine wanataka kutuletea kauzibe tusifikie malengo sisi kama Mtibwa Sugar?
Tukawa tunafikiria Azam peke yao kwa sababu matunzo yao na sisi yanafanana hivyo. Kwa hiyo Azam alipokubali tukutoka basi tukasema kombe letu. Na wao tupo naamini wachezaji wa Azam tulivyowatoa akasema Mtibwa anachukua. Ndio iko hivyo.
Mlienda mpaka dakika 20 na hatimaye pia penalti ndo ziliamua nani apite. Tueleze mipango yako wewe kama mchezaji baada ya kutamatika. Kuna Kambiaso inakuja mbeleni. Tunavyojua Kambiaso ina timu nyingine kutoka nje ya Tanzania.
Kubwa lijalo mimi namwachia Mungu. Ndio iko hivyo. Kubwa lijalo mimi namwachia Mungu.
Vipi malengo yako sasa? Uko Mtibwa sasa hivi, lakini kiwango unachokionyesha ni zaidi ya kile ambacho watu wanakidhania.
Mimi bwana, kwa hiyo siwezi kuongea, kubwa tumwachie Allah. Mungu ndo anayejua.
Unawaambia nini wana Morogoro Turiani, mnarudi na mwari kwa mara nyingine tena?
Nadhani wao tu washapiga sana simu. Mwali tunawapelekea. Iko hivyo. Na wataletea wali zaidi ya wali.
Shukrani sana.
Asante.